بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Anasema fi mukhalafati salunat at-tajmil, katika makosa yenye kufanyika katika saluni za kujiremba. Wa min al-mu'sif an tadalla ba'd an-nisa yulahiqna al-mudha wa yuraqibna taghayyur adawat at-tajmil, na katika mambo ya kusikitisha ni kubaki baadhi ya wanawake wakawa wanafuatilia zile fashion, al-mudha, fashion zile ziyusaid, wayuraqibna taghayyur adawat at-tajmil, na akawa wao wanachunguza tu na kukagua mabadiliko ya vipodozi, cosmetic zile zenye kuingia. Mahma kallafa dhalika min waqtin wa min mal, vyovyote litavyochukua jambo hilo katika wakati wao na katika mali. Wa mahma dalla ala aqliyatin fasida wa ittijahin munharif, na vyovyote jambo hilo litavyojulisha juu ya kule kufisidika kiakili na mkingeuko wa njia, kule kupinda kwa njia. Kullu dhalika fi sabili ishba'i raghbatin jamiha, yote hayo mwanamke yuko tayari kuyafanya katika ile njia ya kuishibisha raghba, yale mapenzi, matamanio ambayo ni mabaya ya ufisadi ambayo hayapo katika njia sawa. Wa jamalul mustana, na uzuri wa kutengeza, sio uzuri ambao yupo nao. Kuna baadhi ya wanawake wakiondosha yale makosmetic yao katika nyuso, vipodozi vile, utamsahau kama ni fulani unamjua, kwa sababu tayari uso wake kishauharibu katika sura hiyo, hawezi kutoka popote. Akilala, akiamka, jambo la mwanzo anatengeza uso wake kujiweka sawa. Sasa yote haya mwanamke anayafanya kwa kule kuishba'i raghbatin jamia wa jamalun mustani' au wa jamalin mustani', na uzuri wa kubuni tu wa kutengeza. Walidhalika nad'u almar'ata almuslima ila ta'ammul al-umuri at-taliya fi mawdhi'i az-zina, na kwa ajili hiyo sisi tunamwita, tunamlingania mwanamke wa Kiislamu katika kuyazingatia mambo yafuatayo katika mapambo, katika maudhui ya mapambo, wa adawati tajmil, na katika vile vipodozi, wa salunati tajmil, na pia katika ile masaluni ya kujiremba. Haya ni mambo ya kuyazingatia mwanamke wa Kiislamu kabla hajajiremba, kabla hajajipura, kabla hajaenda katika masaluni hayo. Anasema al-amru al-awwal, jambo la mwanzo katika mambo ya kuyazingatia, jambo la mwanzo, anna nusus ash-shar' tadullu ala anna hadhihi al-asbagh wal-masahiq la yajuzu isti'maluha illa bishurut at-taliya, kwamba dondoo za sheria zinajulisha ya kwamba haya marangi na mapoda haifai kutumiwa haya isipokuwa kwa masharti yafuatayo. Al-awwal, sharti la mwanzo, an la takuna biqasdi at-tashabbuh bighairi al-muslimat, isiwe kwa lengo kwa makusudio ya kujishabihisha na wasiokuwa Waislamu. Idh la yajuzu lilmar'ati almuslima, kwa kuwa haifai kwa mwanamke Muislamu an tatashabbaha bighairiha, kujifananisha na wengineo, fima yahtassu biha min umuri zina, katika yale ambayo wao wanajihusisha nayo katika mambo ya mapambo. Kwa hiyo hakikisha isiwe kutia kwako mapambo fulani, poda fulani, rangi fulani ya mdomo au piko fulani kwa lengo la kujishabihisha na mwimbaji fulani, na star fulani, na mtu fulani, na modo fulani, ikawa wewe unajifananisha, umemuona fulani katumia katika makafiri na ukajifananisha nao. Isiwe jambo kubwa la mwanzo hilo. La pili anasema alla yakuna hunaka dararun min istimaliha ala aljism, kusiweko na madhara ya kule kutumia kwake hivyo vipodozi na hayo mapambo katika mwili. Anna jisma al-insan laysa milkan lah, kwa kuwa mwili wa mwanadamu sio miliki yake. Wa huwa manhiyun an fi'li ma yadhurru bih, naye amekatazwa kukifanya kile ambacho chenye kuudhuru mwili huo. Na Mtume anasema la dharara wala dhirar, hakuna madhara wala kuingizana katika madhara. Yani haifai mtu kujiingiza yeye mwenyewe katika madhara kwa kule kutumia kwake. Kwa hiyo kuna watu wanatumia makrimu yanatibua, yanachafua muonekano wake, yanabadilisha mpaka anamtia maradhi, mtu anapata kensa, mtu anapata maradhi fulani. Ikiwa vipodozi vitakuwa na sura hiyo, ni haramu kutumia vipodozi hivyo.
Athalith, jambo la tatu, alla yakuna fiha taghyiru alkhilqati alasliya, isiwe ndani yake kuna kubadilisha maumbile ya asili. Mafuta utakayojipaka, poda utakayojitia, vipodozi utavyotumia, isiwe ndani yake taghyiru alkhilqati alasliya karumushi sinaiya, kama kope za kutengeza, nyusi hizi watu wanatia nyusi, afwan, nyusi za kutengeza. Unamkuta mwanamke wa kawaida tu macho hayo yamemtoka, kaweka nyusi hapa katika kope zake hizi, au akaweka wengine walhawajib na kope pia. Watu leo wana vitu vya kutengezwa na shangaa, watu wengine mpaka viini wanaweka katika macho yao, ili mwanamke bali ukimuona akiwa katika hali zake unasema sio yeye. Akiondosha vile vitu unaona kama ametoka kijijini juzi kaja mjini kwa bahati mbaya. Hii ndio hali inavyokuwa kwa wengi katika wanawake. Kwa hiyo kuhusiana na mambo haya, na baadhi ya wanawake samahahunna Allah, wao wanaume wao hawajui kitu katika mambo haya ya kidunia. Kwa hiyo wanafanyia vitu vya ajabu ajabu. Mwanamke amkuta mtu wa dini, mara katengeza nyusi, mara katia kope ya bandia, mara nywele kasifanya hivi, katia marangi ya kubadilisha maumbile yake. Almuhimu anakoroga koroga na kufanya mabalaa yasiyokuwa yenye kuendana na yeye. Yani huu ni katika mtihani. Kadhalika arabi alla yakuna fiha tashwiha lijamali alkhilqati alasliya alma'huda, pasiwepo ndani yake kule kuchafua uzuri wa yale maumbile ya asili yaliyozoeleka. Isiwe vipodozi vyako vinafanya uzuri wako wa asili utoweke. Baadhi ya watu hali zao ni hizi, lau kama hajafanya ile makeup yake unaweza ukamjua huyu si yule ambaye ninomzoea. Kajitia madubwana kuanzia mashavuni mpaka usoni mpaka wapi, kila sehemu, mpaka umbile lake la asili linaharibika. Baada ya kumwona mtu mzuri, mtu anafanya na jini sasa, namuona mbaya, mwanamke anakuwa mbaya kabisa. Kuna wanawake masha Allah wazuri, lakini kwa kule kutojiamini na kuigaiga kwao na kule kutothamini kile alichowapa Mola wao, wanajiingiza katika mabalaa na matatizo. Qala alla tasila ila haddi almubalagha, ili jambo lisifikie katika ukomo kuchupa mpaka. Lianna ikthara fiha hadhihi almasahik walasbaq yadhurru albashara au yudkhila fi dairati israf au at-tabdhir almadhmum, asifikie katika ukomo kuchupa mpaka kwa kukithirisha hizi poda hizi na haya marangi, ili jambo linadhuru mwili, bashara, ile ngozi ile ya mtu inadhurika, au ikawa linamuingiza katika mkumbo wa israf na kuharibu mali katika njia iliyo mbaya. Kwa hiyo hata kama hazina madhara, lakini mtumwa mara kachukua foundation ya 300,000, mara kuna nyingine ambayo ametoka hii ndio kiboko yao, lakini na nusu kachukua. Kuna mambo ya kufanya, kuwasaidia ndugu, kuwasaidia jamaa. Kuna watu wanataka kusoma, kuna majirani, kuna watu ambao hali zao ni ngumu za kimaisha. Yeye anafanya israfu tu kwa kuwa mumewe anazo, fanya biashara, kiongozi au kadha wa kadha, hadi katika mambo ya haram. Alla takuna mani'atun, alla takuna mani'a min wusuli al-ma' ila al-bashara 'inda al-wudu, alla takuna mani'atun min wusuli al-ma' ila al-bashara 'inda al-wudu, isiwe vipodozi hivyo ni vyenye kuzuia kufika maji kwenye ngozi wakati wa kutia udhu, kufika maji katika ngozi wakati wa kutia udhu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo inatakikana mwanamke wa Kiislamu ayachunge wakati anapotumia vipodozi vyake, anapotumia vitu kama hivyo, ili aweze kuwa salama katika dini yake, na isiwe mtumwa yeye katika mambo haya, katika njia ambayo anaitumia wasiokuwa Waislamu, awe anaishi katika misingi ya dini katika kila jambo lake. Kwa hiyo hizi ni nyasia kwa dada zetu, wanawake, mama zetu, wazee wetu na wanaume kusimamia majukumu yao kwa hawa wanawake katika kuendea juu ya mambo ya mapambo. Kweli mtu ajipambe kwa mumewe apendeze, lakini asivuke mpaka ikawa nje ya sheria ya dini yale ambayo anayafanya. Nasallallahu bimannihi wa karamihi an yahfadhana wa an yahfadha nisaina wa an yahfadha nisaana wa nisaa almuslimina. Barakallahu fikum wa jazakumullahu.